Rafiki yangu Jafar, yeye anasema kuwa alikuwa akinifuata akinifollow kwenye YouTube nini nini.
Naam.
Leo tumekutana msikitini hapo, basi kanisalimia, na mimi nimekuwa mtaalamu siku hizi. Mtu akinitizama tu mimi najua yule bila shaka amenitambua, anataka amenitambua na bila shaka tutasalimiana.
Naam. Ananifahamu. Naam. Naam.
Na unajua Waswahili sisi tukikutana bwana.
Tunajuana.
Tunajuana. Nikamwambia basi bwana, nyumbani kwangu karibu, njoo bwana, nimekuja hapa.
Naam.
Tena akanipa na zawadi.
Na mimi nimefurahi sana kukutana na Mzee Mohamed.
Sasa zawadi nimempa mtoto wangu kaingiza ndani, ningekuonyesha hapa hii sasa hapa pakanunulia hapa.
Naam.
Alhamdulillah, nashukuru. Basi video nirushie bwana, na mimi nitaweka kwenye mtandao, kwenye YouTube yangu channel.
Asante sana Mzee Mohamed. Inshallah. Mimi nitakurushia mzee wangu. Asante sana.
Lakini aje siku tufanye kipindi ni mhoji yeye anaonaje vipindi vyangu, ingawa atanisifia maana hawezi kuponda lakini amenipa ushauri akasema, Mzee Mohamed fanya documentary.
Naam.
Namwambia bwana Jafar, mimi nimechoka mtu mzima, siwezi kwenda huku na huku kama zamani.
Ni kweli.
Lakini kuna vijana wengi wanakuja hapa, mzee Mohamed tufanye documentary bwana, vijana wa mambo ya IT wa nani ya mambo mtandao na nini na nini, lakini inshallah siku tutafanya.
Ndio. Yes. Yeah. Inshallah tuombe uzima Mzee Mohamed.
Amin bwana, amin. Nimefurahi sana kwa Jafar.
Asante sana Mzee Mohamed.
Asante bwana, asante.
Okay, shukrani.